Assalamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Kaifa?
Si wazima, sijui wewe.
Alhamdulillah. Taib.
Yeah.
Na mabinti wa Kiislamu, darasa linaendelea. Katika darasa lililopita tulizungumzia swala zima la usafi. Mwanamke anatakiwa ajistiri. Mwanamke wa Kiislamu anatakiwa awe nadhifu. Huwezi kuiona pepo kama hauko msafi. Huwezi kwenda kuiona pepo kama hauko nadhifu. Na usafi umegawanyika katika sehemu nyingi. Kuna usafi wa roho na kuna usafi wa mwili. Sisi tunaelewana? Lakini nywele mmoja ya msichana ikionekana ni dhambi zaidi ya watu 1000. Angalia kama dada sasa huyu. Nywele kichwa kiko wazi. Sasa nywele ngapi zinaonekana? Na kama tu unywele mmoja basi dhambi zaidi ya 1000. Dada yangu, funika kwanza nywele zako. Alafu katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema waman tahabbil, usafi ni kitu muhimu. Tunakumbushwa katika hadithi na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi tunaelewana? Lakini
Tunakuelewa.
ukija katika usafi wa kiroho unatakiwa moyo wako uwe safi. Kidogo tunagawana, tunajua watu na familia zao, maisha yamekuwa magumu, lakini isiwe sababu ya mwanadamu kumnyima mwezie. Sasa kwenye usafi wa kimwili, angalia hizi kucha kwa mfano. Kucha ndefu sasa hizi kucha hivi kwa mfano mimi maji unanipaje katika kucha kama hizo? Ye, angalia kucha zako hapo. Naomba nizungumzie swala la nyota. Nyota ni kitu muhimu kweli kweli kwa Muislamu kuijua nyota. 4 4 mara 4 16, ukigawa na 2 unapata witri. Hiyo ni nyota ya witri. Kwa hiyo kila mwanadamu ana nyota yake. Yawezekana uko na mumeo lakini mnagombana, mnapigana mangumi, mjue kabisa nyota hazijakuwa sawa. Watu wengi mnaishi na waume ambao sio wenu. Inawezekana mtu umeoa au umeolewa, lakini yule unaoishi naye sio mume wako, na ndiyo maana kuna mambo mengi yanatokea, kwa sababu ukiangalia katika kitabu cha Babu Arkuml, Babu, ukichukua 4 mara 4 unapata 16. 16 ukiigawa kwa 2 tunasema ni witri. Hebu mkono wako yes. Hebu nani mkono wako? Umeona, yani unajua taratibu basi nataka niangalie nyota. Nyota inaenda na vinasaba. Hebu nawe mkono wako. Nataka niangalie nyota. Kuna kitu hakiko sawa. Sasa naomba nipime nyota. Kuna kitu hakiko sawa. Yawezekana wewe nyota yako ni moto, mwezio nyota yake ni maji. Sasa moto na maji ukichukua ukiviweka kwa pamoja, moto si unazimika? Hiyo ndoa haiwezi kudumu hata mara moja. Sasa naomba nipime nyota. Ngoja nianze na wewe hapo. Taka nipime, nitachukua mkono wangu nitaingiza hapa kidogo, tuone nyota inakuwaje. Hebu bibie kidogo. Subiri basi. Nataka nipime nyota.
Unaingiza wapi?
Yani nafanya tu kidogo tu.
Ndio unaingiza kati sehemu gani?
Huko yani basi ngoja nipime kwa huyu kama wewe utaki, sogea. Nataka nipime nyota.
Hey, we mshamba, sikia, una ushehe wote. Haya, nyota hiyo huku kwa mke wangu inafuata nini? Wewe mpime nyota na mpima nyota wapi?
Haya mambo ya dini. Tukae chini tupeane darasa. Kwani shida nini ndugu yangu?
Afu na wewe umekaa kule, mmeo anakusubiri, umekaa kaa tu unajifanya msikizo ushehe. Afu na mke wangu anakaa hapa, hebu inuka hapa.
Blaza.
Wewe shehe, nitakupiga msumari wa kichwa wewe. Nisikilize vizuri.
Haya mambo ya dini. Hili ni darasa kwa ajili ya kina mama. Sasa tena wewe ndugu yangu umeingilia darasa.
Wewe nyota kakupima nani?
Mambo ya ndoa lazima tupimane nyota. Nyota ni muhimu
Afu wewe sikia na wewe mmeo anakaa kule anakusubiri wewe umekaa kaa tu unajifanya msikizo ushehe. Afu na mke wangu tuondoke.
Naomba
Afu wewe shehe.
Wewe.
Sasa sikiliza wewe, hebu twende ndani, twende ndani.
Wewe mtembea nayo, ondoka.
Ah, ngoja yule nataka niende naye ndani.
Ondoka kabla darasa hapo, ondoka. Wewe shehe. Na wewe mke wangu. Kuanzia leo ole wako nikuone na ushehe. Ondoka.
Twende nyota. Nyota.
Ah, naenda kwetu basi.
Unaenda kwenda twende ndani kwa si nyota eh? Ah. Oh, nyota.
Hapana.